Ujumbe unasema kataa kuishi maisha ya kawaida. Watu wengi ambao wameumbwa na Mungu wamesahau ya kwamba Mungu amewafanya kwa sura na mfano wake. Ni wazi kabisa maandiko yanasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, na Biblia inatangaza ya kwamba akawaambia, akawapa mamlaka ya kwamba wakatawale vitu vya angani, vya ardhini na vitu vya majini. Manake huyu mtu alipewa mamlaka ya hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Na ndio maana anasema tumfanye mtu anayefanana na sisi, mwenye sura yetu, mwenye mfano wetu. Na huyu mtu yeye atakuwa ni mfalme duniani, ambako tunaitanua mipaka yetu, tutakuwa tukitawala kupitia huyo mtu. Nimekupa msingi huo ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Sasa Mungu anasema nimekuleta wewe mtu unayenisikiliza wewe, naongea na wewe unayenisikiliza na kunitazama, ya kwamba Mungu anasema na wewe sasa kwamba umefanyika Mungu kwa hao mafarao. Mimi sijajua farao wako ni nani. Yamkini farao wako ni mchawi mmoja yupo jirani yako hapo. Sasa sijajua huyo farao wako ni mtu wa namna gani au ni mazingira namna gani, lakini ninachojua ni kwamba Mungu amekupa mamlaka ya kiungu, ameweka uungu ndani yako ya kwamba chochote kinachofanana na shetani, chochote kinachomtumikia shetani, mtu yoyote aliyesimama badala ya shetani, mwakilishi yoyote wa shetani ambaye yuko hapa duniani, basi wewe umepewa mamlaka ya kusimama juu yake, kuamuru chochote kitendeke kwake na kikawa hivyo. Ndio maana nakwambia kataa kuishi maisha ya kawaida. Hao unaowaogopa wachawi hao hawana kitu kwako. Huyo adui shetani unayemwogopa hana kitu kwako, alikwisha kupigwa. Mamlaka ya Kristo Yesu iko ndani yako. Unayo mamlaka katika kinywa chako kuambia mlima ulio mbele yako ya kwamba hama, achia njia yangu nipite, mfalme. Sijajua ni mlima gani uko mbele yako, pengine ni magonjwa, pengine msiba, pengine ndoa, pengine ajira, pengine ni huduma. Chochote unachokipitia, yeyote aliyesimama mbele yako anayekupinga, upinzani wa namna yoyote si kitu kwako, maana wewe ni Mungu kwa hicho. Mtaji umeharibika, biashara imekufa, kataa, sema sio mimi, sio wa hivi, mimi ni tajiri. Unapita kwenye maisha hayana amani, migogoro, unakataliwa na watu, kataa, sema mimi sio mtu wa kukataliwa, mimi ni uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimeitwa katika wito wa kibali. Kataa hiyo hali, kataa kusapoti mazingira magumu unayoyapitia. Yakatae kwa kinywa chako, lakini ndani ya nafsi yako kataa pia kwamba mimi sistahili kuishi maisha haya. Haya sio maisha yangu, haya ni maisha ya bandia. Nakwambia ukiendelea kukataa, ukiendelea kumwamini Yesu Kristo huyu ninayemhubiri mimi nabii Mwamba, nakwambia si kitambo kirefu wewe ni mtu wa pili kushuhudia. Nilianza mimi, unakuja kuwa wewe, utashuhudia mambo makubwa ambayo hujapata kuyaona katika maisha yako yote. Babu zako hakuyaona, bibi zako hakuona, baba zako hakushuhudia. Wewe utakwenda kushuhudia na uzao wako wote mtakwenda kushuhudia vile Mungu alivyo mkuu kwako. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Kwa wewe vile ulivyo nuru unaonekana popote ulipo. Ni sawa na mji uliojengwa juu ya mlima, ndivyo ulivyo wewe. Haijalishi uko mapangoni misijui, lakini uko uko uliko unaangaza. Haijalishi upo kijijini, uko uko uliko kijijini, Mungu anasema wewe ni nuru unaangaza. Wewe ni nuru ya ulimwengu huu. Haijalishi upo katikati ya wachawi, Mungu anasema kupitia nuru yako wachawi rikonobosayo wanaachia mji. Kupitia nuru wewe mji unafunguliwa. Kupitia nuru wewe watu wanakuja kwa Yesu Kristo. Barikiwa sana mtu wa Mungu, shika ujumbe huu, itakuwa baraka kubwa sana na utaishi maisha ya kipekee. Amina. Shalom, shalom.